Ameyasema hayo mara baada ya kutembelea ofisi za ardhi za wilaya ya Chato na Bukombe mkoani Geita na kutoa hati kwa baadhi ya wananchi waliorasimishiwa viwanja vyao, ikiwa ni ziara maalum ya kuhamasisha wananchi waliopimiwa ardhi zao kuzilipia ndani ya siku 90 ili kuepukana na fidia kubwa itakayokulazimu kulipia umri wa kiwanja tangu kupimwa kwake.
Hakikisheni mnapima vijiji vyenu, vinapata vyeti na mnaweka mpango wa matumizi ya ardhi, kwa sababu sio nyinyi mnaokwenda kuwapangia. Kule wao wanavyokaa wanajuana, nani mkulima, wakulima wanakaa wapi, wafugaji wako wapi, kama ni watu wa madini wako wapi, makazi yako wapi. Nyinyi ni facilitators tu wa kurahisisha kuweka demarcations katika yale maeneo ili wasiweze kuingiliana. Tukiwacha hivi hivi ugomvi unakuwa ni mwingi sana.
Aidha, Dr. Mabula amefafanua kwa undani juu ya sheria mpya ya fedha namba 8 ya mwaka 2020 iliyopitishwa mwezi Julai mwaka huu inayowataka wananchi wote waliopimiwa viwanja waweze kulipia kodi ya pango la ardhi.
Kama itafika Oktoba 1 haujaomba kumilikishwa, manake ni kwamba utatakiwa kulipa kodi ya pango la ardhi kuanzia pale ambapo kiwanja chako kilikuwa approved, kwa maana ile survey ya eneo lile. Sasa ndio maana tunasema tunatakiwa tukuchukua muda mwingi kuelimisha wananchi waweze kulitambua hilo, lakini tuwape faida na hasara ya kutozingatia sheria hii. Manake kama atatii sheria atakuja kumilikishwa, ataanza kulipa kodi pale ambapo tayari ndio umiliki unakuwa kama ndio umiliki wa kwanza unaanza. Lakini kama hataomba ndani ya siku 90 hizi, manake atatakiwa kulipa kodi kuanzia pale ambapo kulikuwa na approved survey kwenye eneo lake.
Baadhi ya wananchi waliopata hati wanaelezea jinsi watakavyotumia hati zao kukuza uchumi.
Nimechukua muda mrefu kutafuta hati miliki, hatimaye leo nimefanikisha kupata. Moja, nimepata hati hii, nataka nichukue mkopo benki ili niendelee kufanya biashara zangu na kujiendeleza kiuchumi.
Kutoka hapa wilayani Chato, Mariam Shabani, EATV.